Swala zima la ukusanyaji wa mapato ndani ya halmashauri zote. Tunazo halmashauri tano. Hivi karibuni nimepita halmashauri zote tano katika mikutano maalum ya mabaraza. Lengo ni kujifunza, lakini pia kuona ni kwa namna gani halmashauri zinaendesha mambo yake. Kwa hiyo kwa ripoti ile ambayo ni ya mwaka 2019-20, mwaka ambao ulikaguliwa, tumeweza kubaini hoja zilizotolewa, lakini pia tumeweza kuangalia na kwa mwaka wa fedha ambao tupo sasa hivi tunamalizia tarehe 30, kuna mambo gani ambayo yanahitaji msisitizo zaidi. Jambo zima la ukusanyaji wa mapato kufikia 100%, hilo lazima lizingatiwe, mkasimamie kikamilifu kuhakikisha bajeti zilizopangwa zinakamilika, kwa maana kukusanya mapato kwa 100%. Lakini jambo la pili katika hilo ni namna mapato yale yanavyotunzwa na kuingizwa kwenye akaunti za serikali. Tumebaini matatizo kwenye halmashauri zote. Hakuna halmashauri hata moja ambayo tumekuta hakuna ubadhirifu katika mapato yanayokusanywa kwenye vikusanyia ushuru zile POS na kuingizwa kwenye akaunti za halmashauri. Tofauti ni kwamba kuna halmashauri ambazo zina hali mbaya zaidi, kwa maana ni fedha nyingi zaidi ambazo zimetumika nje ya mifumo ya serikali au zimepotea, kwa maana zimekusanywa na hazijaingizwa kwenye akaunti za serikali. Lakini kuna nyingine ni fedha chache. Kwa mfano, kuna halmashauri moja tulikuta ina milioni 3 na kama pointi 5 ambazo hazikuingizwa kwenye akaunti za halmashauri kwa mwaka wa fedha ule uliokaguliwa wa 19-20. Lakini iko halmashauri na milioni zaidi ya 420 na kitu. Kwa hiyo agizo langu hapa ni kwamba pamoja na jitihada zote tunazofanya za kuhakikisha mapato yanakusanywa kwa 100%, wakuu wa wilaya msije mkafika kule mkarelaksi kwa kuona kwamba halmashauri ndani ya eneo lako zimekusanya kwa 100%. Ile inaweza kama ni pazia hivi ya kukuvunga kidogo, lakini maana yake ni kwamba halmashauri hizo zingeweza kukusanya asilimia zaidi ya 120 au 150 endapo mapato yote yanayokusanywa yangeweza kuingizwa kwenye mifumo ya kiserikali. Fedha hizo zinahitajika. Kwa hiyo zinapokusanywa tu, wakuu wa wilaya simamieni kuhakikisha fedha zote zinaingia kwenye mifumo ya serikali. Lakini sambamba na hilo ni swala zima la matumizi ya fedha za serikali. Hakikisheni fedha zote za serikali mnasimamia matumizi yake kwenye miradi, kwenye utoaji wa huduma, kwenye uendeshaji wa serikali ndani ya halmashauri husika. Hakikisheni haki inatendeka, bajeti na mipango zinazingatiwa, lakini hakikisheni kero za wananchi zinatatuliwa kwa kutumia mapato hayo. Kwa hiyo kwa ujumla, kudhibiti na kusimamia udhibiti na matumizi sahihi yanayozingatia kanuni, sheria na taratibu katika uendeshaji wa serikali. Nimezunguka pia halmashauri zote, nimekagua miradi ya maendeleo na nimeona baadhi ya maeneo wanafanya vizuri, lakini baadhi ya maeneo miradi ya maendeleo haikusimamiwa vizuri. Na kwa maana hiyo ipo miradi ambayo ilipaswa kukamilika lakini tumekuta haikukamilika. Kwa hiyo nawataka mkasimamie kikamilifu miradi yote ya maendeleo inayotumia fedha za wananchi, inayotumia fedha za serikali kuu, inayotumia fedha za halmashauri na inayotoka pia vyanzo vya fedha vikiwa ni michango mbalimbali ya wahisani na wadau wa maendeleo. Kwa hiyo mkasimamie miradi kuhakikisha fedha zilizotengwa kwa ajili ya miradi zinatumika kukamilisha miradi hiyo, lakini kusimamia ukamilikaji wa miradi na matumizi ya miradi hiyo kwa wakati ili kuleta thamani ya miradi kwa wananchi wetu.